Kwa hakika leo ni tarehe 27 na tunaazimisha kama ilivyo jadi na mila yetu, kila ikifika tarehe 27 ya mwezi huu wa tano, basi tunaazimisha siku ya kupanda mti wa mama, na leo tumepanda miti zaidi ya 150 katika ofisi yetu kubwa. Kikubwa hii miti itatusaidia sana katika kuhakikisha tunatunza mazingira katika eneo letu, lakini pia uoto wetu wa asili unaendelea kuboreka. Kikubwa ni waombe rasi pamoja na viongozi wote, hii miti ambayo tumeipanda leo ni miti ya kihistoria. Kwa hiyo na jengo letu tuna siku 4 5, tuna wiki moja tu tangia tumehamia hapa. Tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea jengo zuri la zaidi ya bilioni 7, na sisi leo tumempa heshima kubwa Mheshimiwa Rais kwa kupanda miti katika jengo letu, na tutaendelea kupanda miti katika jengo letu lote ili hili jengo lifunikwe na miti. Kwenye miti kuna upepo na kwenye miti kuna uhai, kama wanavyosema miti ni uhai.
Kwa leo tumepanda miti 150, lakini tunakusudia kupanda takribani miti 2000 ili kuweza kuweka mazingira yetu katika hali ya ukijani. Kama mnavyoona, tunashukuru jengo letu la ofisi ya mkuu wa mkoa lilivyopendeza, na sisi kwa heshima ya siku hii ya kampeni ya kupanda mti ambayo tunaadhimisha siku ambayo Mheshimiwa Rais amezaliwa, tutahakikisha miti yote 2000 inapandwa na inaweza kukua, sio kuweka historia tu kwamba tumepanda, ni lazima ikue. Na katika miti hiyo 2000 tunakusudia kupanda miti ya matunda, miti ya vimvuri, hata miti ya mbao kwa maeneo ya mbali, ambao mwisho wa siku Simiyu yetu itakuwa ya kijani, tutaweza kuongeza hali ya hewa nzuri na matunda watakula watumishi wetu, na hata watoto wa shule wakipita, basi tunaweza kuwaongezea lishe kama ilivyokuwa kampeni ya lishe ya chakula, sio kujaza tumbo bali kuweka virutubisho vyote.
Lakini kupanda miti ni kutunza ardhi ambayo Mungu mwenyewe wakati anaumba aliumba miti ili iweze kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo jukumu hili la kupanda miti kama viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali na watumishi wote linamtukuza Mungu, na si kupanda tu, kwa tunao wajibu pia kuendelea kuitunza ili kuweza kuleta hali ya hewa nzuri na mazingira mazuri kwa manufaa ya viumbe vyote.
Mti ni moja katika viumbe hai tunaambiwa katika sayansi, lakini pia upande wa dini mti umetajwa kama pia kiumbe. Mungu anasema wanajimu washajaru yasjudani, nyota pamoja na miti zinafanya ibada. Kwa hiyo leo tulichokifanya hapa tumeongeza viumbe ambao wataendelea kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu.
Alopanda mti leo kafanya ibada njema wewe. Wewe. Mama. Mama. Samia kwa kupiga kazi ni bala. Ni bala. Wewe. Wewe. Baba. Baba. Nawanda kwa kupiga kazi ndo bala. Alopanda mti leo kafanya ibada njema wewe. Wewe. Mama. Mama. Samia kwa kupiga kazi ni bala. Ni bala. Wewe. Wewe. Mama. Mama. Weswebe anapiga kazi ndo bala. Ndo bala. Alopanda mti leo kafanya ibada njema wewe. Wewe. Mama. Mama. Jamani kwa kupiga kazi ndo bala. Ndo bala. Wewe. Wewe. Mama. Mama. Viongozi wa dini wetu wabarikiwe. Wabarikiwe.